Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanajitolea damu. Haya yote ni mambo makubwa ambayo yanafanyika. Lakini sambamba na hilo, siku ya kesho pia katika shughuli za kijamii ambazo zinaendelea kuhitimisha pale katika uwanja wetu ule wa Taifa, tutakuwa pia na tukio lingine kubwa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, ambapo kila mwanachama wa klabu ya Yanga, mpenzi na mshabiki, ataomba kuweza kwenda kuchangia damu pale itakapobidi kwamba inafaa. Yanga ikishirikiana na mpango wa damu salama wa kitaifa, tumekubaliana kwamba kesho kuanzia asubuhi tuweze kuhakikisha kwamba wanachama asilimia kubwa ambao watakuwa wanakwenda uwanjani waweze wakachangia damu. Hili ni jambo ambalo baadaye tutalizungumza kwa undani zaidi, lakini nasema tu kwamba haya yote yasingeweza kujulikana kwa Watanzania na umma wote pasipokuwa na mchango mkubwa wa waandishi wa habari ambao wamefanya kazi kubwa sana. Kwa niaba ya kamati ya utendaji, kwa niaba ya kamati nzima ya hamasa, ningependa nichukue nafasi ya adimu kabisa kuweza kuwashukuru vyombo vya habari katika mambo haya yote ambayo yanakwenda hadi hivi sasa. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii pia tumekuja kwa ajili ya kueleza hali ya maandalizi ya kuelekea kwenye hitimisho la wiki ya mwananchi, kwamba mambo mengi sasa hivi yanakwenda vizuri. Maandalizi naweza nikasema kwa asilimia 99 yanakwenda vizuri na timu zote zimekwisha wasili, kwa maana ya wenzetu wa Sharks ambao wameingia jana majira kama ya saa 8 mchana, wako hapa Dar es Salaam, na timu yetu ya Young Africa iliwasili jana majira ya jioni kabisa takriban kama saa 12 wakitokea Morogoro. Hali ya wachezaji wetu wote ni salama, wachezaji wetu katika hali nzuri na wana hali kubwa tu ya kutaka kuweza kukutana na wananchi, na wamefarijika sana katika safari yao kutoka Morogoro hadi kufika Dar es Salaam, jinsi ambavyo mapokezi yalikuwa ni makubwa, na wanasema mapokezi ambayo yalifanyika pale Kibaha ni mapokezi ambayo hawatayasahau katika historia ya klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wanachama na mashabiki wa Yanga waliokuwa pale Kibaha kwa mapokezi mazuri, na pia na wengine wote ambao walikuwa barabarani wakishangilia na kuweza kuwapa hamasa wachezaji wetu. Hii kwa kweli imekuwa ni chachu kubwa sana kwa wachezaji wa klabu ya Yanga kwamba wana deni kubwa la kuwalipa wananchi. Lakini tumewambia deni hili watatakiwa kulilipa kwa kuweza kuifanyia kazi Yanga, kwamba lengo la mwaka la klabu ya Yanga ni kuchukua ubingwa na lengo ni kufanya makubwa pia katika klabu bingwa Afrika ambayo tutaanza kutetea nafasi hiyo katika kipindi cha mwezi huu wa 8. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kuambia wanapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani, kwa wingi kwa maana ya kujaza uwanja, watu wengi tuwemo ndani ya uwanja na wengine shamra shamra ziendelee pembeni ya uwanja. Tuna imani kabisa kwamba washabiki wa klabu ya Yanga wana kiu ya kuiona timu yao, wana kiu ya kuona umoja na mshikamano, wana kiu ya kuona kwamba brand ya Yanga imerudi katika nafasi yake iliyokuwepo. Sisi ni zaidi ya next level. Kwa brand imerudi katika nafasi yake ya Yanga, watu wameonekana kuhamasika na kupenda klabu. Kwa tungependa kutoa wito kwamba watu wengi wawepo uwanjani, tuonane, tufahamiane na tuishangilie klabu yetu. Mageti tunategemea yatafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Tunategemea kuwa na burudani nyingi hapo katikati ambazo zitaendelea kuwepo pale uwanjani, ikiwemo michezo mpira wa miguu kati ya Bongo Movie na Bongo Flava, hali kadhalika maveteran wa klabu ya Yanga ambao wameipa sifa kubwa klabu yetu ya Yanga watacheza na timu mashuhuri sana katika historia ya soka ya Tanzania, kwa maana timu ya Pamba ya Mwanza. Hali kadhalika mechi ya mwisho itakuwa ni mechi kati ya klabu ya Yanga ambapo itakuwa ni mechi kubwa hiyo na timu ya Kariobangi Sharks ambayo tunategemea itaanza majira ya saa 10 kamili jioni. Matayarisho yote yanakwenda vizuri na hivi sasa saa 8 tutakuwa na hitimisho pale katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya majadiliano yote ya mwisho. Lakini tunategemea kuwa na vikosi vya ulinzi na usalama ambavyo vimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba amani na utulivu utakuwepo. Tiketi zinaendelea kuuzwa katika maeneo mbalimbali na ninashukuru kuanzia jana matumaini yanaonekana kwamba ni makubwa. Kwa hiyo ningependa kutoa au kuwaasa wapenzi na mashabiki wa Yanga na wengine wote ambao wangependa kufika uwanjani wanunue tiketi zao mapema kwa maana ya leo na kesho asubuhi, ili kupunguza msongamano au na vurugu zisizokuwa za lazima. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba haya yote yanakwenda vizuri. Na kwa upande wa ndugu zetu waandishi wa habari, utaratibu wa kuingia baadaye Dismas atawafahamisha, lakini kamati imewaandalia utaratibu mzuri tu kuhakikisha kwamba watu mnaingia mahali kwa utaratibu mzuri, na eneo la kwenda kukaa limewekwa katika maeneo ambayo yale ambayo mmeyazoea ili kuondoa usumbufu wote. Kwa hiyo consideration kwa upande wa waandishi wa habari tumeiheshimu kwa kiasi kikubwa sana kwamba mtakuwa na nafasi yenu nzuri, mtakuwa na Na utaratibu mzuri ambao Dismas atakuwa amewaeleza. Lakini mwisho kabisa wa kumalizia, nizungumzie swala kidogo la jezi, kwamba jezi imeonekana kwamba zimependwa sana ukilinganisha na wenzetu kule ambao bado ziko madukani kwao zinaendelea kuuzwa, kwetu zimekwisha. Lakini ningependa tu kutoa wito kwa washabiki na wapenzi kwamba wasiwe na wasiwasi, arrangement zote zinakwenda vizuri, jezi zitaendelea kuwepo, wazidi kutembelea maduka ya GSM na pia katika uwanja wa Taifa, tutaangalia utaratibu utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba stoku zetu zitakuwa zinakuja na zinaisha, zinakuja na kuisha, lakini tumejipanga sasa kuhakikisha kwamba permanently stock zitakuwa ziko available katika kipindi chote. Kwa hiyo hii waondoe wasiwasi washabiki na wapenzi wa klabu ya kwamba jezi zitakuwa hakuna, hapana. Ni logistics tu zinafanyika na yote yataendelea vizuri. Wenzetu wa GSM wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba logistics zote za masuala ya jezi zinakwenda vizuri na kila mwana mshabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga anafaidika katika hilo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mpende
Subscribe MCL Digital.